Utekelezaji wa mradi unaosafirisha umeme kutoka Singida hadi Babati mkoani Manyara. Upatikanaji wa umeme wa uhakika katika mikoa hii itakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mkoa wa Singida unapakana na mikoa ya Dodoma, Tabora, Mbeya, Shinyanga, Manyara na upande wa kusini mkoa wa Iringa. Shirika la umeme nchini TANESCO linatekeleza mradi huu mkubwa wa kusafirisha umeme kutoka Iringa hadi Shinyanga wenye msongo wa kilovolti 400. Mradi huu unajulikana kwa jina la uti wa mgongo, yaani backbone, na hivi sasa awamu ya kwanza imekamilika. Awamu ya pili inaendelea na utekelezaji wake ikihusisha ujenzi wa miundombinu ya umeme pamoja na ujenzi wa vituo vya kupokea na kupooza umeme.
Singida Substation itakuwa na jumla ya laini 6 katika msongo wa kilovolti 400. Laini ya kwanza tutapokea umeme kutoka Dodoma ambazo tuna laini mbili au njia mbili kusafisha umeme, lakini pia tutakuwa tuna laini mbili zinazoelekea mkoani Shinyanga na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Lakini pia tuna laini ambayo inaelekea Arusha kupitia Babati ambayo na zote ni kilovolti 400. Lakini baada ya hapo tukishapokea umeme katika msongo wa kilovolti 400 kwa ajili ya kusambaza sasa, tuna transformer zetu mbili ambazo zina badilisha umeme kutoka msongo wa kilovolti 400 kupeleka kilovolti 220. Transformer hizo zina uwezo wa MVA 250, tunazo mbili, ambayo kwa upande wa megawatt tunasema zina uwezo megawatt 200 kila mmoja. Kwa hiyo kwa kituo hiki tuna uwezo wa kilovolti 400 kwa ujumla kwa upande wa 400 kwenda 220. Lakini baada ya kubadilisha kutoka 400 kwenda 220, tutaupeleka kwenye kituo chetu cha zamani ambacho pia tumeifanyia upanuzi kwa kuwekea transformer mbili za kilovolti 220 kwenda kilovolti 33. Transformer hizo mbili ni za uwezo wa MVA 125 ambayo ni sawa na megawati 100 ambayo tunazo mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wake tutakuwa na megawati 200 kwa hapa Singida ambazo tunaweza kupeleka wateja moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ujumla wake baada ya kumaliza ujenzi wa kituo hiki, kituo cha Singida kitakuwa na jumla ya megawati 600 ambazo kwa matumizi yetu Singida na maeneo ya jirani tunasema umeme ni mwingi na wa kutosha kabisa, unatosheleza mahitaji kwa sasa na miaka pia inayokuja. Tunategemea umeme utakuwa na uhakika kabisa.
Katika kuhakikisha weledi wa hali ya juu unatumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali hapa nchini. Shirika la umeme nchini linatoa mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya kuwajengea uwezo baadhi ya watendaji wanaotekeleza ujenzi wa mradi awamu ya pili.
Vitu vingi hapa ni vipya tofauti na sababu nyingine ambazo tumezifanya. Kwa hiyo tunajifunza vitu vipya. Tunajifunza vitu vipya sisi kama Tanzania, vitu vingi hapa ni vipya, transformer hizo za 400, mapentagraph haya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mafanikio ni mengi sana kiujumla kwa huu mradi. Kwa hiyo tunashukuru na tunapendekeza miradi iendelee kuwa mingi, iendelee kuwa mingi kwa sababu sisi vijana ambao hatujapata nafasi ya kuajiriwa TANESCO, huku ndo tunakofanikiwa. Tunakuwa tumesoma ili tufanye kazi kama hizi. Kwa hiyo miradi ikiwepo kama hii inatupa hamasa, tunaendelea kuwa tunafanya kazi hizo continuous. Kwa tukitoka hapa tunatarajia tutaenda sehemu nyingine, labda Rufiji au sehemu gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa moyo sana sana sisi mafundi ambao hatujapata kuajiriwa sehemu binafsi, sababu tunafanya kazi kubwa na kazi ni nzuri kama mnavyoona. Tupo karibia na hatua za mwisho, bado kidogo, lakini tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo Tunashukuru mradi kwa mafanikio mengi, yani mafanikio mengi kiujumla, kibinafsi na kikampuni kama kampuni yetu sisi, kwa sababu pia kazi yetu ni ya kwanza kubwa kama hii kuifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa mimi ninavyoona huu mradi umeweza kunisaidia vitu vingi. Kwanza nimepata ajira, kingine nimeweza kufanikiwa katika maisha yangu nyumbani huko. Familia yangu ilikuwa haina uwezo. Sasa hivi nimekuwa mimi ndo naisupport.